Kombe la shirikisho la Azam Sports, machampioni watetezi Simba Sports Club wana kibarua kizito mbele ya Dar City kwenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting ambao wametinga 16 bora baada ya kuondosha KMC kwa mikwaju 6 kwa 5 ya penalty. Itakuwa ni aidha Simba wenyeji wa mchezo huu au Dar City wageni katika mchezo huu. Hatua yao mguu wao wa pili kwenye kutetea taji lao ya timu mbili za Kariakoo. Simba Sports Club, mabadiliko ya wachezaji 8 kwenye kikosi cha kwanza, wakiwa na wachezaji wengi ambao majina yao ni mageni katika macho yako ama macho ya wengi, lakini wana majina ambayo yamesikika sana katika masikio ya wapenda soka. Suleiman Matola, benchi likiwa chini yake leo hii, wakati Adam yule Amas Shaban kocha kwa upande wa Dar City nyeza timu yake hii katika raundi ya 16 bora. Karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana Azam Sports HD. Karibu sana katika burudani ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Anza kwa Rally Bwalya, anapita nao, mejisha left foot, cross ndani huko inachezwa na kutolewa nje na kuwa ni kona nyingine. Na Simba wameanza tena fupi. Chama Clatous! Nafasi tena kwa Simba, lakini anakamata mlinda mlango. Ile kwa ndani la ikachezwa kwa kichwa, lakini mlinda mlango akawa yuko makini na imara kudhibiti mpira wa kichwa ule. Wameupoteza. Rally Bwalya kwa Clatous Chama, umetengwa kwa Gadiel Michael. Goal kick wa Gadiel Michael Kamagi akitengewa pasi moja nzuri sana na Clatous Chota Chama. Mpira wake unamesha attempt mara tatu, Simba wanasubiri bado kwa attempt. Nafasi nyingine kwa MK14. Kona. Wanafoka kweli. Wanatoka sasa, watafika. Safari imeishia njiani kabla ya kuvuka mstari wa kati. Clatous Chota Chama mutenga kwa MK14. Medi anamwambia njoni kati Dar City. Wakati mnatamba mlijua kwamba mnakutana naye ni Simba. Bull striker MK14 Medie Kagere anamwadhibu kwa fimbo kali mlinda mlango Omar Hamis Pambe. Walifanya makosa, adhabu waliokutana nayo ni pasi ya Clatous Chota Chama, finishing ya MK14 Medie Kagere. Simba akitota anasalia kuwa Simba, kamwe hawi paka. Dar City mapema kabisa wanakubali kipigo, lakini in offside. Kiko juu kibendera cha Sudlila. Hassan Saleh Dilunga apiga pasi ya kupenyeza kwa Israel Patrick Mwenda, ameingia, wamekula zote. Mlinzi wa kushoto Shadrack Chepe akiwa kwenye safari yake, benchi limenyanyuka. Nini hiki? Alikuwa tayari amemfungasha na anaingia naye ndani mithili ya mtu ambaye amebeba mzigo wa nguo anakwenda nao kisimani kufua. Ukaliaka mpira ndani huku unachezwa kwa kichwa, lakini unakwenda nje, anajuta na kujilaumu. Kennedy Wilson Juma aliiona nafasi ya kuandika bao la pili kwa Simba kupitia mpira wa kuchonga wa Rally Bwalya RB Maestro. Kennedy Wilson Juma cheza pasi ya ndani kwa Triple C, piga pasi ya kupenyeza tena ile. Hassan Dilunga amefinya. HD Hassan Dilunga amefinya tena. MK14 Dar City wanakutana na hasira za Simba ambaye amedhuriwa mara tatu. Wanakutana na kucha za Simba ambazo zimenolewa kwa muda mrefu mno. Afanya nini mlinda mlango Omar Pambe? Pasi yenye viwango vya kutosha, akafinya Hassan Saleh Dilunga kabla ya kuweka pasi yenye muonekano ng'avu na MK14 na umaliziaji wa kikatili mno. Aliye karibu na MK14 amwambie kwamba hawa ni Dar City na sio TP Englebert Mazembe. Alitamba rais wa Dar City akisema kwamba hii kweli ni dabi ya Kariakoo. Anachanja mbuga Gadiel Michael Kamagi, obstruction. Amezuiliwa njia Gadiel Michael Kamagi, kadi ya njano ikitoka mfukoni mwa Ramadhan Kayoko Etugru Bay.
Gadiel Michael Kamagi alikuwa anachanja mbuga, lakini akakutana na kisiki cha kiungo wa ulinzi Athman Matumbo, akamwambia cha kwenda hapa ni huo mpira, mwili wako utasalia hapa. Omar Pambe akipanga ukuta wake vizuri, Clatous Chota Chama, lakini pia yuko Rally Bwalya kama ambavyo yupo Israel Patrick Mwenda. Nani atacheza hii na ataichezaje? Chama Clatous! He is back! Clatous Chota Chama in the Chama territory. Hapa ni sehemu ambapo amefanya makubwa sana kabla ya kuondoka, na wakati anarudi anaiweka alama pale pale ambapo amezoea kuiweka. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshuhudia mengi makubwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wasikuone wewe mjinga, mlinda mlango Omar Pambe. Wamefungwa wengi sana kwa staili hii. Huyo Chama anayekufunga wewe amewatesa wengi sana hapa Benjamin Mkapa. Yeye dhidi ya Gadiel Michael, cheza pasi ya ndani ile, jaribu kuingia kutengeneza nafasi, penyeza cross, lakini inadhibitiwa na inatolewa nje na inakuwa ni kona. Walau mpata kona ya kwanza Dar City. Wameanza fupi, amewekewa tena Shadrack Chepe, ameuchepua mpira umekwenda nje kule Ruvuma, na kabla ya hapo alishinda dhidi ya Tunduru Korosho hapa Dar es Salaam. Hassan Dilunga mpira unakwenda nje, makadirio yale yamepotea hesabu. Bao la nne kwa mnyama Simba katika mchezo huu. Wamenyang'anywa mpira, amepress vizuri sana Rally Bwalya. Bwalya ameutenga. Oh, Rally Bwalya ni nne bwana, bao la nne akifunga RB Maestro, left foot magician. Hiki walichoingia Dar City ni cha wima, si cha kuchutama. Makali ya Simba anarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alifanya pressing nzuri Rally Bwalya, akatenga mpira kwa Clatous Chota Chama na kisha kuwekewa tena na akaumalizia ukajaa kambani na kuandika bao la nne kwa machampioni watetezi Simba Sports Club. Mabadiliko mapema kabisa, nafasi yake ikachukuliwa na pasi ile kwa Dar City, lakini anabatiza mpira unakwenda nje, ni kona. Pigwa shuti lile, Henock Inonga Baka kaucheza na kuutoa nje. Anajaribu kupinduka vizuri sana, cheza mpira, nafasi tena kwa Dar City, bado mtoa nje, ni goal kick. Mpira nje na kwa ni goal kick. Alitengeneza nafasi nzuri sana akataka kufunga kizungu Ramadhan Musa. Amewekewa Israel Patrick Mwenda, anawekewa tena Hassan Saleh Dilunga HD. Mwamuzi anasema hakuna kitu Kayoko na kusema hiyo haiwezi kuwa penalty. Kwenda kuwekwa kona ndani, oh! Amekutana nao ule, amekutana nao. Ilikuwa ni flick header ya MK14 na mlinzi yule Shadrack Chepe. Samuel Mkomola wamechukua Simba tena kwenda kwa MK14. Medie Kagere dhidi ya mlinda mlango. Oh, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Hamisha mpira kambani. Pasi ya mahaba kutoka kwa kiungo Clatous Chota Chama kwenda kwa MK14, lakini mipango haikuwa matumizi kwa Simba. Wanao kupitia Israel Patrick Mwenda, ameweka kwa Hassan Saleh Dilunga HD. Hassan Dilunga nyinza pasi, oh, cheza acrobatic MK14 kwa kisigino Chama, anacheza tena mlinda mlango na wanaondosha, na ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club. Oh. Ulitaka kumpalia mlinda mlango Beno David Kakolanya akiutoa nje Yunus Dadi. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, substitutions tatu wakifanya machampioni watetezi, akivikwa kitambaa chake kile John Raphael Bocco, heshima imeama kutoka kwenye mkono wa kushoto wa Erasto Edward Nyoni na kuhamia kwa John Raphael Bocco. Karibu sana, hiki ni kipindi cha pili, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, uwanja ni Benjamin Mkapa. Imewekwa pasi sasa, ile amejiwekea mwenyewe Israel Patrick na cross ndani, anataka kujiweka mwenyewe lakini ameutoa nje Yunus Ramadhan. Ni kona kwa Simba, mchezaji akiwa ni Clatous Chota Chama, anaiweka deep corner, ameituliza Serge. Ana dakika mbili tu uwanjani. Serge Pascal Wawa, mwite Sultan. Iliwekwa kona na Clatous Chota Chama, ikawekwa kwa kifua na Erasto Edward Nyoni, akaukuta unazagaa zagaa hivi, akautandika kwa namna ambayo mlinda mlango Omar Hamis Pambe aliona cheche kama si nyota. Serge Pascal Wawa Sultan akiandika bao la tano kwa mnyama Simba. Tarajiwa kucheza mpira huu wa kutenga. Chepe, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Yusuf Mhilu amempunguza wa kwanza Mhilu kwa John Raphael Bocco, nice control Bocco nje. Mwamuzi Ramadhan Kayoko anasema umeguswa mkono. John Bocco anakataa, anaambia hapana. John Raphael Bocco. Erasto tena nyunyiza pasi ile kwa Gadiel Michael, offside. Hapana, labda kusingi kuwa kuna picha za marejeo za Azam TV. Michael Kamage ameutaka Clatous Chota Chama, amewekewa, mpoteza miliki lakini anarejea tena. Dilunga Hassan foul. Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Super Bernard Morrison wanaingia kwa upande wa Simba, wakati Mwamba Lusaka Triple C moja la kufunga na moja la kutengeneza, akihusika kwenye mabao mawili. Gadiel Michael bado umetoka sasa, ni kona. Moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa vinara magoli msimu uliopita. Bernard Morrison sasa kwa Chris Kope, ameuacha. Aliyemwachia ni nani? Sasa anafanya pressing Simba, amewin Bernard Morrison kwa Chris Kope nje. Aliyekwambia Simba ametosheka hajakuongopea. Wow! Aliyekwambia ameridhika, rudi mwambie umeniongopea. Jimson Mwanuke na mpira ndani, lakini John Raphael Bocco anauchelewa na unakwenda nje. Angalia hii mechi sana na wanaifuatilia mno, basi ni Ruvu Shooting. Wewe ulizani nitasema nani? Ruvu Shooting ndio ambao wanakutana na mshindi atakayetoka hapa, na ndio maana wanaiangalia sana mechi hii, kumwangalia atakayetoka hapa. Leo yuko juu pale Pablo Franco Martin, anaekewa tena Juma Abdallah, mlinzi wa kulia wa Dar City. Juma Abdallah ni short off target. Chris Kope Mutshimba Mugalu piga pasi ya kupenyeza kwa John Raphael Bocco, still kwa ni goal kick. John Raphael Bocco once again. Hesabu zinakataa na mpira unachagua kwenda nje ya lango. Analazimisha Jimson Mwanuke, anaingia kwenye kisanduku. Jimson, Chris Kope, goal kick. Ila finishing ya Chris Kope Mutshimba Mugalu inamnyima assist Jimson Mwanuke, ila amekubali ridhika. Kama ni maji basi ameingia kwenye godoro, yamenyonywa tu. Tenga pasi kwa John Raphael Bocco, anawacha kwa kisigino. Dilunga Hassan kwa Chris Kope, anajitakasa, na hii inakuwa ni kama sanitizer kwa Shabiki wa Simba na Chris Kope Mutshimba Mugalu wanajipangusa ule uchafu wote wanauweka chini. Nilikwambia Simba hawajatosheka, hawajaridhika. Huyu Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Khamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi. Huyu ni mnyama Simba. Ya challenge cheza pasi nane kwa John Raphael Bocco, imekataa bado. BM3 bado Bocco. Huu mchezo ni sanitizer. John Raphael Bocco baada ya kukosa ya kwanza ukachezwa ukafika tena kwake. Haya, nafasi nyingine anatokea mlinda mlango na kunyaka Omar Khamis Pambe. Patrick Mwenda anaiweka kwa BM3. Bernard Morrison amekwenda chini, maamuzi anasema no penalty. Amekataa Ramadhan Kayoko kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Bernard Morrison BM3 aliuondoa mpira na mikono ya mlinda mlango Omar Khamis Pambe, akienda ku clarify maamuzi yake Ramadhan Kayoko Eto Grubey. Hiki ndicho kilichotokea kwa goli ambalo amekataliwa nalo John Raphael Bocco, akiambiwa kwamba ameucheza kwa mkono, lakini picha za marejeo zitakupa majibu sahihi. DJ Bike katika vibe na shangwe la ajabu ameshindwa. Piga pasi ya kupenyeza imefika, wanapata chochote kitu, anamtoka mlinda mlango, amecheza Beno David Kakolanya, na aliyeucheza ni mpira. Ilikuwa nafasi adhimu sana, akawa na timing nzuri Beno David Kakolanya kucheza mpira kabla ya mwili. Haya, bado piga shuti kwenda nje, ni goal. Mangula anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira huu katika kipute hiki cha raundi ya 32 bora kombe la shirikisho la Azam Sports. Hizo ni takwimu za dakika 90 za mchezo huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup raundi ya 32 bora.